Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge ria.
Yeah.
Asante sana. Mimi naitwa Wycliffe. Mwanzo nataka kuchukua hii fursa kucongratulate Catherine Omanyo aka Kipepeo For appointment as a acting Secretary General of ODM.
Yes.
Mama Omanyo, wewe ni mchapakazi na sisi tunakujua na nyota yako inang'aa kila uchao. Umefanya kazi pale Busia na ODM imeamua kwa watu yote, wewe ndio unaweza chukua hiyo kiti ya Edwin Sifuna. Na mimi nataka kuambia chama ya ODM hivi, si ati Omanyo akuwe acting tu, tunataka akuwe Secretary General wa ODM, si ati akuwe acting. Hiyo kiti ilikuwa yetu Waluhya na hiyo kiti inafaa ibaki kwa Waluhya. Nataka kuambia wale watu ambao wanakudanganya Sifuna, hebu enda ulize Rigathi Gachagua. Wakati Rigathi Gachagua alimpichiwa, alijipiga kifua akisema yeye ndio Kenya. Akaanza vitisho, akaanza vitisho, akaanza vitisho. Mwishowe hiyo moto yake ilikuja ikazima. Hebu uliza Ababu Namwamba.
Yes.
Ababu Namwamba alikuwa mwamba katika ODM, lakini alitolewa na ODM inaendelea mbele. Edwin Sifuna, ulize Cleophas Malala. Cleophas Malala alifukuzwa Secretary General wa UDA, akaenda huko akajipiga kifua na akasema sasa yeye vile ametoka ati walio wametoka UDA. Akaenda kotini na tena akaenda kotini anasema ametoka na tena anataka hiyo kiti. Kwa hivyo Edwin Sifuna, nataka kuambia hivi, wewe uwezi mimi kwanza nataka kuchukua hii fursa kushukuru ODM. Hii swala ya kufukuza Sifuna mungekuwa mlifanya kitambo, kwa sababu Sifuna hawezi kuwa anaongea mambo ya one term na two term. ODM haikuwa imefikia hapo. ODM ni chama kubwa. ODM ni chama ambayo iko na structure yake. Huwezi kuwa Secretary General unaenda huko nje ukisema one term, sijui two term. Kwa hivyo Edwin Sifuna, we panga virago yako urudishe. Ulikuwa unakimbia na gari, unajua ODM ilikuwa imepea mpaka Land Cruiser, gari kubwa. We rudisha hiyo gari na sasa uende ushike masikio. Kama unataka kushikia masikio kwa DCP, enda ushike masikio kwa DCP. Kama unataka kwenda kwa Wiper, enda wewe Wiper. Lakini ODM na sisi kama jamii wa Luhya tunafurahia sana ile uamuzi ODM imechukua.
Asante.
Nikikuja kwa ajenda ya mwisho.